Miche ya miti huwa msingi wa jinsi ukuzaji wa msitu utakavyokuwa katika maeneo mbalimbali ikizingatiwa hali ya hewa katika maeneo husika. Katika kaunti ya Kiambu tulizungumza na Lucy Mwache ambaye ni mtaalamu wa shirika moja la kibinafsi linalojihusisha na kilimo cha miche ya miti ya kiasili katika kaunti tatu humu nchini.
Husika na masuala ya agroekolojia, jinsi ya kulima kupitia njia zetu za kiasili. Shirika hili linafanya na kaunti tatu, mojawapo ikiwa Kiambu County, tumefanya pia na Murang'a, sehemu ya Murang'a, alafu pia tunafanya na sehemu ya Machakos.
Miche ya miti ya kiasili ni bora kwa sababu inastahimili kiangazi na miti inapoendelea kukomaa husaidia kusafisha hewa na kufanya mazingira kuwa safi.
Kupanda miche ya kiasili tunapanda kwa sababu inaistahimili kiangazi na pia linaweza kufanya vizuri, miche inaweza kufanya vizuri mahali ambapo imepandwa kulingana na mahali ambapo inaweza kukua. So wakati tunafunza wakulima ama tunapanda miche kulingana na miche ya kienyeji ambayo tunasema indigenous kwa kimombo, tunapanda kwa sababu tunataka hii masuala ya tabia nchi iweze kurekebishwa kupitia hizi miche zetu.
Akizungumza kuhusu kongamano lililofanyika jijini Nairobi hivi majuzi la bara Afrika kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, Mwache alisema kongamano hilo liliafikia baadhi ya malengo yake, ila ni vyema kongamano kama hilo kuangazia mkulima wa mashinani.
Wakati wanatengeneza kongamano kama hilo, wahakikishe pia wamemhusisha hata ule mkulima wa chini, kwa sababu sisi ndio tunafanya kazi na wale wakulima wa chini, na ndio maana tunajaribu kurekebisha tabia nchi. Lakini wakati wanasikiliza maamuzi ambayo yamefanywa kule na wengine pale juu kama serikali na mashirika mengine, na wajaweza kuhusishwa, wanasikia vibaya kwa sababu wao ndio wanapata athari kutokea pale chini.
Aliwahimiza wakulima kupanda miche kwa wingi na mimea inayochukua muda mfupi wakizingatia virutubisho vinavyofaa ili kuboresha mchanga na kulinda mazingira.
Waweze kupanda mimea ambayo itaweza kutoa ile hewa mbaya kwa hewa ambayo inasababisha tabia nchi. Tunawahimiza pia wakaweze kupanda zile mimea ambazo zitachukua muda mfupi, alafu pia wakuwe pia watu ambao wanaweza kujiekea mbegu zao.
Makala ya Undugu na Kilimo, mimi ni Magdalene Munyambo.